Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa kundi B, kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunakwenda kuutazama msimamo huu kwa sababu ndipo ambapo klabu ya soka ya Simba kutokea nchini Tanzania wanapotokea. Fahamu katika msimamo wa kundi hili B tayari kila timu imeweza kucheza mechi zake zote, ambapo mechi zitakiwa kuchezwa sita, basi tunashuhudia timu zote zimecheza mechi sita. Kwa upande wa mechi za mzunguko wa sita katika kundi hili B, mnyama Simba amecheza dhidi ya Jwanenggalaxy na Simba amefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 6-0, ambapo mabao ya Simba yamefungwa na Saido Ntibazonkiza, Pao Mare Jobe, Kibu Dennis, Clatous Chama, Ladack Chasambi na Fabrice Luanga Mpangoma. Wachezaji hawa tunaona kwa upande mwingine mabao yao yameweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kutinga hatua ya robo finali. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia mechi nyingine ambayo imepigwa pale Morocco ni Wydad Casablanca dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa Wydad Casablanca kuifunga ASEC Mimosas kwa bao 1-0. Sasa msimamo ni kama ifuatavyo. Kabla ya kuendelea mbali, kama umependa jinsi ambavyo Simba wameweza kucheza na kupambana na kujituma na kuungana na klabu ya soka Yanga kuingia hatua ya robo finali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Jwanenggalaxy. Msimamo wa kundi B ni kama ifuatavyo. Fahamu kwa upande wa klabu ambayo imeshika nafasi ya mwisho, yani nafasi ya nne, ni Jwanenggalaxy kutokea Botswana, ambapo Jwanenggalaxy wamecheza mechi zao sita, wakishinda mchezo mmoja, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo minne. Jwaneng wamefunga bao moja tu, wakiruhusu mabao 12, wakiwa na alama 4 katika nafasi ya mwisho, nafasi ya nne. Lakini nafasi ya tatu wako Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo sote tunafahamu Wydad Casablanca ni klabu ambayo imetoka kucheza fainali iliyopita msimu huo, lakini tunaona kwa upande mwingine kwa sasa mbele ya mnyama Simba na ASEC Mimosas ameshindwa kupenya hatua ya robo fainali. Kwa Wydad Casablanca kutokea Morocco wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi sita, wameshinda mechi zao tatu, wakipoteza mechi tatu, wamefunga magoli matatu na kuruhusu mabao manne wakiwa na alama 9 katika nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya pili yuko mnyama Simba Sports Club. Kwa mara nyingine tena Simba anaingia hatua ya robo fainali michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba amecheza mechi sita akishinda mechi mbili, akitoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba ndio klabu ambayo imefunga magoli mengi katika kundi hili B, wakifunga magoli 9 na wao kuruhusu mabao mawili, yani ndio klabu pia ambayo imeruhusu magoli machache wakiwa na alama 9 katika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya kwanza ni ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, ambapo tunafahamu ASEC Mimosas wamecheza mechi sita, wakishinda mechi tatu, wakitoa sare mechi mbili, wakipoteza mchezo mmoja. ASEC Mimosas wamefunga goli 7 na wao kuruhusu bao 2 wakiwa na alama 11 katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tunashuhudia katika kundi hili B klabu ambazo zimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ni ASEC Mimosas katika nafasi ya kwanza, ambapo sote tunafahamu faida ambayo ataipata ASEC Mimosas kuwa katika nafasi ya kwanza katika draw ya mechi yake ya robo fainali, ataanzia ugenini kisha atakuja kumalizia nyumbani. Lakini mnyama Simba tunaona kwa upande mwingine amemaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba atakwenda kupangiwa klabu ambayo imeongoza katika kundi A, kundi C ama kundi D. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba atakwenda kuanzia mechi yake nyumbani kisha kumalizia ugenini. Kwa hiyo hivyo ndivyo msimamo jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi mnyama Simba akitinga hatua ya robo fainali kibabe kwa kuizamisha mabao 6-0 klabu ya Jwanenggalaxy kutokea Botswana. Kama ni Mtanzania, kitendo cha vilabu vyetu viwili Simba na Yanga Sports Club kutinga hatua ya robo fainali, wewe kama Mtanzania unajivunia vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.